Bwana, kwa taarifa ambayo imeweza kupostiwa na uongozi wa Yanga kwamba wameweza kumpa neno thank you mchezaji wake YANNICK Bangala, na hapo hapo ikaenda kutangazwa kunako kikosi cha Azam amekaribishwa. Nikasema nikutafute ukiwa kama moja ya watu wa karibu kabisa kwenye uongozi wa Yanga. Hii habari imekaaje? Kipi ambacho kimejili huko?
Bangala ni mchezaji wetu na tumefikia makubaliano na Azam ya kuwa wamefika dau ambalo tumeona kwetu sisi ni sahihi, na kwa mchezaji pia makubaliano pia wamekubaliana makubaliano sahihi, na pia sisi tuliona mchezaji hana timu na imefikia wakati kwamba anahitaji changamoto mpya, na pengine katika sehemu zote alizoona Azam ameona ni sehemu yake sahihi, na Azam ameona ni sahihi kuwa na Bangala, na sisi pia tumeona ni sahihi kwa yeye kutafuta changamoto mpya. Kwa hivyo tupo pamoja na Bangala, kila la heri kwa kula endako. Biashara imefanyika, mpira ni biashara, na moja ya kitu ambacho tunajivunia ni kuwa wachezaji wetu wamekuwa wakifanya vizuri kiasi kwamba imetuletea sisi mwanga kuonekana kwamba tunaweza tukafanya biashara nzuri na watu tofauti tofauti, na kama msimu huu tushauza takriban wachezaji kadhaa akiwemo yeye Bangala. Hivyo tunamtakia kila la heri huko aendapo, na Mungu amjalie aweze kufanya vizuri kama alivyofanya Young Africans.
Washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga pengine wangetamani wafahamu, YANNICK Bangala ameondoka kwa amani au ndo kama mambo ya kina Faisali, uhalali upoje? Ni amani imetawala?
Mchezaji bado ana mkataba mwaka mmoja, na sisi ndio watu ambao tulikaa chini tukajadiliana naye YANNICK Bangala na kuona kwamba kwa sasa anahitajika kutafuta changamoto mpya. Yeye mwenyewe aliomba hivyo kuhitaji kuondoka ili aweze kutafuta changamoto mpya kulingana na project yake anayoiona hapo mbele, na sisi kulingana na project yetu tukamruhusu, kwa sababu tumekaa naye vizuri takriban miaka miwili akifanya kazi vizuri, na sisi tumekuwa na amani naye, na Bangala ni mchezaji mzuri, hakuna timu ambayo isihitaji kuwa naye, ila sisi tumeona kwamba kwa sababu anahitaji kutafuta changamoto mpya, tumeamua kumruhusu kwa sababu ni mchezaji wetu na ni mtu wetu, ametusaidia kwenye vipindi vingi tofauti tulipokuwa na shida na raha, na hivi sasa ameamua kutafuta changamoto mpya, na sisi kwa heshima na taazima, kwa amani kabisa tumeamua kwa kukubaliana aweze kupata changamoto mpya, na Azam ndio ambao wameweza kujitokeza kuweza kuhitaji kumpa changamoto tena naye Bangala, hivyo ameweza kuangukia hapo. Kwa hivyo tushukuru Azam, tumshukuru Bangala, jambo limepita kwa usalama na kwa amani pia.
Tarehe 22 ni siku, ilikuwa ni siku ya mwananchi, lakini hapakuonekana kuwepo kwa Juma Shabani Bangala, wengine wakasema hata Fiston Kalala Mayele ya kuwepo. Hii iliwapa pressure kiasi gani? Kwa sababu watu walitamani labda hawa watu wangeagwa, lakini halijatokea hili, kukawa kuna mengi yamezungumzwa. Wengine wanasema kwamba kuna madai ambayo mnadaiana. Leo Bangala ametangazwa. Ile kauli ama kutokuwepo kwa wao kwenye siku ya mwananchi, hii imewapa pressure kiasi gani?
Haijatupa pressure aina yoyote, kwa sababu kwenye timu kuna uongozi na uongozi unapanga taratibu zake kuhusiana na pressure sijui nini, hizo ni watu wenyewe wanaamua kujipatia. Sisi tunafahamu nini ambacho kilikuwa kimejiri, nini kinakwenda kujiri na tunataka nini kijiri. Ukitoa Mwenyezi Mungu, maana yake sisi ndio tunaopanga kwenye kampuni yetu ama kwenye taasisi yetu. Umeelewa sijui hapo? Hivyo basi watu wanaweza kuzungumza chochote sehemu yoyote wakati wowote, ila ukweli ni kitu ambacho tunakijua sisi. Leo watu hawajamuona Fiston Kalala Mayele, ni sisi ambao tunajua Mayele yuko wapi, lini atakuwepo, sehemu gani, wakati gani, mbali na Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye anapanga kila kitu. Ila hayo mengine ni tetesi, maneno, na hatuwezi kuzuia tetesi, hatuwezi kuzuia maneno, hatuwezi kuzuia watu kutozungumza jambo fulani.
Kuondoka kwa YANNICK Bangala kunako kikosi cha Yanga, Yanga unaionaje kwenye safu ya ulinzi pale nyuma? Kuna sekeseke lolote litakuja kuwakumba au ndo kwa sababu mna vifaa vipya nyie hamjali lolote?
Huwezi kuzungumza lugha ya kimpira kwamba hatujali lolote, hapana. Na hatuwezi kuzungumza labda sisi tutakuwa na sekeseke, hapana, ama hatutakuwa na sekeseke, hapana. Mpira ni mchezo wa wazi na tumeweza kufanya usajili mpya ambao sisi tunaamini usajili mzuri. Na kwa maana kufanya vizuri au kutofanya vizuri ni juhudi kwanza za mchezaji, mbali na kupewa nguvu na weledi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, juhudi pia za mchezaji, na tatu ni namna gani atapewa mbinu sahihi kutoka kwa coach ama benchi la ufundi na wengine kabisa. Umeona? Kwa hivyo kikubwa ni hicho kwamba tutarajie kuona mazuri mengi kwa ambao Tumewasajili kama tulivyosajili awali kutoka kina Bangala, Mayele, na hawa pia naamini watafanya vizuri, pengine hata zaidi ya hao.
Washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga pengine wangetamani wafahamu maandalizi kuelekea msimu ujao yapoje huko mkiwa kwenye kijiji chenu Avic Town.
Maandalizi yanaendelea vizuri, wachezaji wameweza kuadapt mazingira kwa haraka zaidi na wapo pamoja, na kama mmeonavyo kwenye Yanga TV ambayo mara zote tumekuwa tukipost tukiachia baadhi ya interviews pamoja na mazoezi kadha wa kadha, exclusive kadha. Mmekuwa mkiona wachezaji wakishirikiana pamoja, wakifurahi pamoja. Hivyo basi mtarajie tu muunganiko mzuri kutoka kwa wachezaji. Watu wanafanya juhudi, kila mchezaji anahitaji namba, anahitaji kumshawishi kocha, kama ambavyo mliona hata kwenye Yanga Day. Watu wamekuwa wakiperform vizuri, na ndivyo hivyo hata mazoezini mpaka leo kocha anajiuliza ni nani ampange wapi na kwa muda gani. Hivyo bado kuna changamoto juu ya benchi la ufundi, ni nani aanze nani asianze, kwa maana vijana wote wameamua kuonyesha uwezo wao na wanaonyesha uwezo mzuri na wako kwa ajili ya kupambania nafasi, na kila la heri kwao kwenye upambanaji wao, na tunaombea Mungu waweze kuwa na afya njema, hali nzuri, na waweze kuipambania nembo ya Yanga. Na pia tunawasihi mashabiki wawe pamoja na sisi, watupe ushirikiano wa kutosha kama ilivyokuwa ada awali ya hapo. Natumaini tutafanikiwa na tutafika kwenye lengo nzuri ambayo malengo ambayo tumejiwekea.
Washabiki wa klabu ya Yanga wangetamani wasikie ama wangetamani wafahamu hali ya Jonas Mkude Nungunungu ipoje mazoezini huko.
Siku hizi haitwi Nungunungu tena, kama hivi ambavyo mmeweza kutangaziwa, anaitwa Homeboy. Homeboy kwa hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye ana morali kubwa sana na anajiuliza ligi itaanza lini, anaona inachelewa. Anaona ligi kwamba mpaka hivi sasa inachelewa. Juzi nilikuwa naye sehemu, nilikuwa nazungumza naye yeye pamoja na Kibwana Shomari na Dickson Job pale, na kumegea siri, inaonekana yeye ni mtu ambaye anatamani sana kuliko hata baadhi ya wachezaji wengine ikiwemo na Musonda kwamba ligi ianze, na wana kitu ambacho wamekiandaa, japokuwa mimi sijajua na hajaniambia ni kitu gani, lakini inaonekana kuna kitu ambacho wamefanyaje, wamekiandaa kwenye juhudi nzito na hali nzito sana. Kwa hivyo mimi niseme tu Homeboy yuko poa na anajiandaa vizuri na yuko vizuri, hana majeraha yoyote, anafurahia kambi, ni mtu mwenye furaha na wenzake pia wanamfurahia kuwepo kwa Homeboy kwenye viunga vya Avic Town.
Kwa hiyo muda huu unavyozungumza na wewe Jonas Mkude yupo Avic Town.
Ya, yupo Avic Town na anaendelea na mazoezi na taratibu zingine ambazo zimewekwa na benchi la ufundi na uongozi wa Yanga kwa ujumla.
Palikuwa na taarifa jana ilizuka kuhusiana na Jonas Mkude Nungunungu, wanasema kwamba ameanza utoro. Nikatamani nifahamu labda hayupo kambini. Hii unaichukuliaje? Kwanza uliisikia?
Jana tuliachia exclusive ya mazoezi akionekana Jonas Mkude pamoja na wenzake wakifanya mazoezi. Hivyo hizo tetesi ni jambo la kawaida kama nilivyokuambia awali, ndugu mwandishi, na hatutarajii kuona kwamba labda pengine tutazubaishwa ama tutapotoshwa na tetesi zao. Wao wazungumze, mpira unachezwa uwanjani.
Tarehe 6 mwezi ujao inasemekana kwamba Yanga inakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita pale kwenye uwanja wa Chamazi. Watu wanasema huenda amepanga kulifunika tamasha hili la Simba Day kama walivyowafanyia ninyi kuweza kumtambulisha Miquissone.
Mimi sijui kuhusu hilo na sijui kuhusiana na masuala mazima ya kufunikana. Kila mtu ana taratibu zake, ana ratiba zake. Kila mtu afanye kile ambacho amechoweza kwa wakati wake.